Leta usawa kati ya watu matajiri na maskini. Mtoto wa maskini na tajiri wakisoma wanakuwa sawa, kwa sababu elimu ndio inatusawasisha sisi zote. Mnanielewa watu wa Mtwapa? Mnasema tuendelee? Vile vile mimi nawaambia watu wa Mtwapa, tumebadilisha mfumo wa mambo ya afya. Pale nyuma ile ya NHIF ilikuwa lazima uwe na kazi, ilikuwa lazima uwe na pesa, ilikuwa lazima uwe na uwezo ndio uweze kwenda hospitali utibiwe. Sasa tumebadilisha hii ya SHA, tumesema kila mtu aende hospitali, wewe mama uende dispensary utibiwe, upatiwe dawa, kama ni kudungwa sindano, utoke hapo uende nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa yoyote. Mambo ya kulipa hospitali, mnanisikia? Kulipa hospitali ni mimi na serikali ndio tutalipa. Mumenisikia nyinyi watu wa Kilifi? Sikizeni, mimi najua kuna mahospitali bado kwako na ujeuri. Mwananchi anaenda pale, anatibiwa, anaambiwa sijui lipa dawa, sijui lipa nini. Ukifika kwa zahanati yoyote, ufike kwa dispensary yoyote, mtu akuambie ya kwamba ulipe gharama ya matibabu, upige nduru, uite askari polisi, hawa ni matapeli. Kwa sababu tumeweka pesa ya kutosha kutibu Wakenya wote. Kilifi hoye! Kilifi hoye! Kufikia sasa watu waliojiandikisha, lakini uko na kazi moja lazima ufanye wewe mtu wa Mtwapa, lazima ujiandikishe. Lazima ufanye nini? Na kujiandikisha ni bure. Lazima ufanye nini? Bora umejiandikisha kwa SHA, uende hospitali utibiwe, ushike virago yako uende nyumbani. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? That is what we want to do. Tunataka tusonge mbele pamoja, tunataka tushirikiane pamoja, na nimemwambia gavana wetu Bwana Mung'aro, si ndio? Yeye na mimi ndio tunashughulika na mambo ya hospitali, na tumekubaliana ya kwamba tuko na pesa ya primary health coverage, tuko na pesa ya social health insurance fund, tuko na pesa ya CCIF ile ya chronic illness fund, na hiyo yote ni mali ya hao wananchi waweze kutibiwa, wasome, watoto wasome na tuweze kwenda mbele. Leo asubuhi, sikizeni watu wa Kilifi, leo asubuhi nilikuwa pale Malindi, tumepatiana pesa milioni 250 kwa vijana wa hapa Kilifi. Kila kijana 50,000 ya kufanya biashara na sio mkopo, ni grant. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kilifi hoye! Kama wewe hujajisajili bwana, enda pale *254# ujipange hapo ndani. Tumekubaliana? Na tumekubaliana ya kwamba hatutaki tena siasa ya ubaguzi, na hatutaki tena siasa ya ukabila, na hatutaki siasa tena ya chuki. Tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya. Ndio mimi nimekubaliana na chama ya ODM na chama ya UDA tuunganishe taifa letu.